Vitambulisho vya NIDA kwa ajili ya watoto hawa ambaye wakati vitambulisho vile walipokuwa bado wanasoma shule, tunapoenda kuvifuatilia vile vitambulisho, uhamiaji wanatupa masharti ambaye ni tofauti, nimeshindwa kuelewa. Mpaka kwa mara ya mwisho ilibidi kitambulisho hicho kijana wangu nimpe kitambulisho changu, nikamwambia nenda nacho, lakini alipofikisha pale kile kitambulisho niliitwa mimi ili kusudi nisimamie. Nikaenda nikajieleza, nikaambiwa kuwa hapaswi kupata kitambulisho kwa sababu inaonekana yeye labda ni mkimbizi. Nikamwambia mimi niko hapa, nimefika hapa toka mwaka 77 hapa Kisarawe. Sasa ukimbizi wangu umeanza lini? Wakaanza kunihoji nimefika hapa, nimekuja kwa ajili gani? Nikamwambia mimi nimekuja kwa ajili ya maisha, nafanya kazi, nimekuja kama mtaalamu, nilikuwa tunafyatua matofali ya shirika la nyumba zamani huko Mwambisi, hiyo kazi iliyokuwa imenileta. Kwa hiyo ilinikera, hatima yake walimpa. Lakini juzi hapa kuna vijana ambaye wameitwa kule Bomani, walipoenda pale wakaambiwa kuwa ni wakimbizi. Ili wafute ukimbizi wao, leteni namba zenu za wazazi wenu kutoka Kigoma. Wale vijana walitoa zile namba za simu. Uhamiaji walipiga simu Kigoma, wakatumiwa zile namba za NIDA za wazazi wao, ndipo wakawaambia nendeni. Vile vitambulisho vyao vya kupiga kura vilibaki pale mpaka leo, vingine hawajapewa. Na sheria walikaambiwaje? Tusione tena muha mwingine akija hapa. Kwa kweli ilinikera mpaka nikamwambia, kwani hata akija hapa wanamlisha? Hawangepaswa kusema hivyo. Kwa hiyo kwa kweli naomba hilo jambo kwa upande wa vitambulisho vya NIDA muangalie ni jinsi gani watoto wetu waweze kuvipata bila masharti magumu.
Kwanza nasikitika sana kumuona huyu mwananchi anaongelea swala la hawa watoto. Ni Kisarawe sasa hivi nataka kugeuka kama sehemu ya biashara haramu ya watoto. Tulifanya kazi hii tukakusanya watoto walikuwa wanazagaa wengi tu, wengi wanajishughulisha na biashara ya karanga, wanajishughulisha na biashara ya mahindi. Na hao watoto unakuta watoto wa familia moja kwanza hawajaenda shule, wengine wako chini ya umri wa miaka 18, wanapanga vyumba, wanakaa sehemu moja. Na hao watoto bahati nzuri au tusemee kwamba anaongea wazi kwamba watoto wanatolewa Kigoma, anawaleta yeye ni mwenyewe kwanza namtambua, amekuwa akileta watoto ofisini akisema kwamba hawa ni watoto wanaowatambua wazazi wake, kitu ambacho sio sahihi. Sisi tunafanya kazi kwa mujibu na utaratibu. Kwa hiyo tumekuja kubaini kwamba hii ni kama biashara haramu ya usafirishaji wa watoto. Wewe unawezaje kutoa watoto watatu, wanne, watano waje Kisarawe? Watoto hao wanatakiwa wasome, unawaleta wanafanya biashara ya kuuza karanga, kuuza mahindi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikwambie ukweli, sasa hivi nina zoezi ambalo linanisumbua, ni kwamba nimekuwa nikifanya biashara ya kurudisha watoto, vijana wadogo wanakuja kufanya biashara ya karanga. Nikishamkamata nagundua sio raia, inabidi nimsafirishe, nimrudishe kwao, na huo ni mzigo wa serikali. Kumrudisha mtu kwao ni gharama hizo. Huyu mtu akikamata lazima ale, lazima umtunze, akiumwa umtibie, na baadaye umsafirishe, na huo ni mzigo wa serikali. Na mbaya zaidi, huyu mzee analeta watoto wadogo hata miaka 18 hawajafika. Ni kweli baadhi ya watu wa Kigoma nimewapigia simu, wengine sijajiridhisha uraia wao, hilo limebaki ni changamoto, na wengine wamekuja na vitambulisho vya mpiga kura ambavyo wamevipata kinyume cha utaratibu. Kwa hiyo mimi bado nafanya kazi, wale ambao nimeona ni stahilifu nimewarudisha, wale wanaostahili nimewapitisha waende wakapate namba za NIDA na wamefanyiwa hiyo kazi kwa utaratibu unaotakiwa, na ambao nimebaki nao ni wale ambao sijajiridhisha. Kwa hiyo aelewe kabisa ni kosa kuleta watoto wa watu. Mzazi ndiye anayetakiwa asimamie uraia wa mtoto, na hilo naliongea kwa wakazi wote wa Kisarawe. Nimekuwa nikitoa maelezo ya wazi.
Kwamba anayetaka kuthibitisha uraia wa mtoto wake ni mzazi mmoja wapo, na nijiridhishe pasipo shaka, na ikiwezekana nipige simu kule kwa wahusika wajiridhishe, na nikishindwa na waelekeza wakaombe namba za NIDA au kitambulisho cha NIDA kwenye mkoa aliyozaliwa. Hayo sio maelekezo yangu, ni maelekezo ya serikali. Hakuna mtoto atakayeingizwa. Mwingine anakuja anasema mtoto wa baba mdogo, mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi. Haiko hivyo. Anayetakiwa kuridhisha ni mmoja wa mzazi wake. Kama wamefariki, utaratibu wa mahakama upo, wanasheria wapo, watasimamia zoezi. Huyu mzee analeta watoto, anawafanyisha biashara. Ninaomba kudeclare hilo mkuu, naomba ulipokee. Hiyo sio tabia nzuri au sio watoto wake, na nimekataa na vitambulisho vyao, wengine nimewapa, wale wasiostahili wadogo nimewarudisha Kigoma, na nimemwelekeza kabisa, nikamwambia sihitaji watoto wadogo ambao wanatakiwa kwenda shule kuwaleta huku kuwafanyisha biashara, na nimeshaliripoti, naomba lifanyiwe kazi. Huyu mzee anafanya biashara ya watoto wadogo.